Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amepiga marufuku uuzaji wa vyakula pamoja na vimiminika visivyofunikwa ikiwemo juisi ya maji ya karatasi maarufu kama kandoro. Sadiki amesema hayo kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam na kutaja hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa kukabiliana na ugonjwa huo.
Anatakiwa kutekeleza maagizo yafuatayo. Kwanza ni marufuku kwa mtu yeyote kufanya biashara ya kuuza chakula katika mazingira hatarishi, kwa mfano karibu na choo, mitaro ya maji machafu na kwenye vizimba vya kukusanyia taka. Nadhani maeneo haya mnayajua. Kuna watu wengine unaweza ukakuta ana mgahawa wake, maji machafu yanatiririka hapo hapo, anafungua mgahawa karibu na choo na kadhalika na kadhalika. Haya maeneo tumeshawaelekeza watendaji wa afya, maeneo ya namna hii sheria ichukue mkondo wake, wasije wakachanganya siasa. Na hivi sasa hivi watu wanakwenda kwenye kampeni mkachanganya siasa na hivi vitu. Sheria ni sheria, lazima ichukue mkondo wake ili tusihatarishe maisha ya watu. Pili ni marufuku kwa jamii kukusanyika katika msiba wa marehemu kama nilivyokushasema, uliotokana na ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo wenye viti na watendaji wa mitaa na kata wa ngazi zote na wa afya wahakikishe kwamba hili linasimamiwa kwa karibu sana. Tatu ni marufuku kuuza maji ya viroba, matunda yaliyomenywa, juisi zilizotengenezwa nyumbani au vyakula vilivyopoa kama nilivyokushasema.
Ugonjwa wa kipindupindu ulizuka jijini Dar es Salaam Agosti 15 ambapo mpaka sasa watu watatu wamekufa na wengine 36 wakiendelea na matibabu katika kambi maalumu zilizoko katika hospitali mbalimbali.